Namshukuru Mungu, mimi na mambo haya mawili ya kuongea.
Ehe.
Namshukuru Mungu, jambo la kwanza nimepona TB.
Nimeshakukumbuka bwana.
She has been healed from tuberculosis,
Nishakumbuka konda.
Amina.
TB.
Bwana, yani nakumbuka ulikuwa umekonda sana.
Nilikonda sana, nilikuwa na kilo
Yaani
She's saying she was
41.
ulikuwa umeisha.
very slim. She had her
Nilikwisha sana.
Sasa inashangaza sasa hivi nakutana na mtu.
kilograms were only 41.
Nashukuru Mungu kwa hilo.
Watu hawashangai. Na ninaona sasa hivi umetakata.
Watu wanashangaa sana.
Her body weight was 41.
Nilikuwa moja.
Piga piga piga.
Muujiza wa TB huo umeondoka, umeondoka. TB bye bye.
Sema amen.
Yes. Yeah. Mambo makubwa.
Huyu Yesu anatenda.
Naamini unazidi kubarikiwa na uzidi kubarikiwa pia sana, na Mungu azidi kukubariki. Ni muda wa ushuhuda, nipo na mama. Atajitambulisha yeye anaitwa nani na Mungu ameweza kumtendea kitu gani katika maisha yake ambacho anahitaji kukishuhudia kwa sasa. Mimi naitwa Regina Mloe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima?
Nzuri.
Kwa jina unaitwa nani na umetokea wapi?
Kwa jina naitwa Flomena Gaspar Nyengela, nimetokea Njombe.
Aha, kutoka Njombe. Mungu amekutendea nini?
Mungu amenitendea muujiza mkubwa sana, nimepona TB.
Ulikuwa
Nilikuwa kama moja, upepo ukipita mimi napulizwa.
upepo?
She's saying when the wind blows,
Gari likipita kwa kasi, gari kubwa lile,
Gari
or even a big car passed beside her, she was blown away.
niko pembeni ya mtaro napulizwa. Sina nguvu.
Huna nguvu.
She had no strength.
Macho yalikuwa yanashindwa kuona, hata kusoma Biblia nilikuwa nashindwa.
Her eyes could not able to look.
Macho?
Macho yenyewe yalikuwa yanashindwa kuona.
Nini kimetokea?
Even her eyes were not able to see.
Hebu niambie dada.
But what happened, tell us.
Lakini namshukuru Mungu,
I thank God.
mchungaji mmoja anaitwa
Majeshi. Johnny.
John.
Johnny.
Mchungaji John alimwona mtoto wangu akamwambia, Bwana Mungu anaokoa, akawa anamshuhudia.
But Pastor John,
Mtoto wangu akasema mimi na mama yangu anaumwa.
but my church said, I have a mother who's sick, and he said, okay.
Basi akasema anaumwa ndio. Basi aje. Mchungaji John namshukuru, alifanya juhudi zote.
But that pastor did all the efforts.
Yule mchungaji alikuwa anakuja na mimi huku kwenye gari, akifika huku atanigharamia chakula, atanigharamia kila kitu.
He used to make sure that I've eaten and everything, and then I was prayed for.
Nafika hapa naombewa. Nilivyoombewa tu na mchungaji wewe, namshukuru Mungu jamani, huyu nilianza kuona nguvu, nikaanza yani kuchangamka, viungo vyote
After he prayed for me, I thank this God. I started seeing strength.
Viungo vikaanza kuchangamka.
My organs
viko sawa.
Hivyo hivyo ukiwa moja hivyo hivyo.
started to be healthy.
Yaani hivyo hivyo ukiwa moja, ukaanza kuchangamka.
Nikaanza kuchangamka, ndio.
I started having strength little by little.
Miguu ilikuwa imekaa hivi.
My legs had bent, they started to be straight.
Nashukuru Mungu, miguu ikaanza kunyoka vizuri, kula vizuri, hakuna kutapika tapika wala stress nyingine, kukohoa hamna.
Then I eat well without vomiting.
Kukohoa hamna.
Hamna kukohoa.
Sema kukohoa hamna.
Uko hamna.
Kukohoa hamna.
Uko hamna.
Tarehe 8 mwezi wa 11 mwaka 2021 nilienda kupima nikaambiwa na TB.
Aha, okay. Na hiyo TB imekusumbua mpaka kufikia kipindi gani?
TB hiyo imenisumbua sana kwa sababu niliambiwa nimeze dawa ndani ya miezi 6. Lakini namshukuru Mungu sikumaliza miezi 6. Nikaja kwa mchungaji Anthony Mkane kanisani nikaombewa.
Hapo ni kabla hujaambiwa kwamba unywe dawa kwa miezi kadhaa au?
Nilikuwa nimeanza kunywa, lakini kabla sijamaliza nikaja. Nilipofika hapa nikaombewa. Ile kuombewa nikaona maumivu hamna, kukohoa kumekata. Basi nikawa tu naenda tu kule hospitali, kwenda kule naambiwa tena TB hakuna.
Wakati walikwambia unayo.
Wakati nilikuwa nayo na nilikuwa naenda natumia dawa.
Okay, ulijisikiaje ulivyopewa taarifa hiyo?
Nilisikia vizuri kwa kweli, nilishangilia sana. Yaani nilishangilia sana, nilipata furaha. Kwa kweli, yani toka hapo Mungu akazidi kunionyesha milango.
Thank God. From there, God started showing me doors.
Milango, angalia dada anapoongea.
Milango, Mungu alinisaidia.
Anapoongea kwa uhakika.
Nikaomba Mungu, Mungu naomba sasa kazi.
Then I prayed. Then I told God, now I need a job.
Nikapata kazi. Nashukuru Mungu, nikaenda Igwachanya. Siku moja nikakuona wewe mchungaji.
Then she went to Igwachanya.
Nakumbuka.
Then I saw you there.
Nikakuita mchungaji, nipo kwenye kazi ya ukonda.
Then I called you.
Mchungaji, mimi uliniombea mpaka saizi nafanya kazi.
I was a conductor.
Ndio.
You prayed for me and I'm still working.
Mchungaji ukasema basi tutakuja
Ndio.
And you said you were going to come
huku nitatuma watumishi wa kurekodi.
Ndio.
Kwani namshukuru Mungu, watumishi wa Mungu walifika pale wakanirekodi nikiwa vizuri, nikiwa naendelea na kazi.
so that they could record you. Came there. They recorded me when I'm strong, doing my job.
Namshukuru Mungu mpaka leo.
Until now, when God,
Mungu wangu alivyo wa ajabu. Kazi ile baada ya kuacha Nikajitegemea mwenyewe kazi yangu, nikajiajiri mwenyewe.
After stopping that work, then I started
Sasa hivi
Sasa hivi nipo na duka langu mwenyewe, namshukuru
employing myself.
una duka?
Mungu.
Then I have my own shop now.
Una duka?
Ndio.
Wapi duka mama?
Niko Mji Mwema pale nimefungua duka.
I have a shop in Mji Mwema.
Mji Mwema wapi?
Mji Mwema.
Hapa hapa.
Mji Mwema Njombe.
Mji Mwema Njombe.
She's working.
Umefungua duka lako?
She's having her own now.
Piga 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 piga.
Jesus.
Miujiza double double. Hakika Bwana amemfanyia double double. Double double.
Okay, na ilivyokuwa inakusumbua ni ulikuwa unajisikiaje? Yani hali yako ulivyokuwa unajisikia, vitu gani ambavyo ulikuwa huwezi kufanya labda?
Yaani mimi nilikuwa ni wa kitandani tu. Hata kusema kufua nashindwa. Yaani ni kukaa, kuoga, napo nakaa kwenye kiti, miguu inauma, ni kila nakohoa hadi natapika. Macho kuona hayawezi. Yakiangalia hapa mbele naona giza. Kusoma Biblia siwezi. Wala yani kitabu chochote kile chenye maandishi madogo siwezi. Giza mbele yangu.
Labda kazini ambako ulikuwa unafanya kazi labda, au mazingira yote, au ulikuwa ni nyumbani au ulikuwa ufanyi kazi upo nyumbani?
Hiyo TB ilinianza wakati niko Tunduma. Kule walipima vipimo vyote wakawa wanashindwa. Sasa kipimo cha TB wakawa hawana. Wakasema tu sijui ni nini. Nilirundikiwa tu madawa mengi mengi, lakini ugonjwa hamna.
Okay, hii ilikuwa ni katika mazingira ya nani? Ilikuwa ni mazingira ya kazi pia.
Ndio nilikuwa kazini. Ikaonekana nirudi tu nyumbani kupumzika. Nikasema naomba tu nirudi nyumbani Njombe. Nimefika Njombe huku ndo wakaenda kupima vipimo vikubwa. Ndo kasema wewe una TB.
Ulipofika huku kuendelea na kazi tena.
Sikuendelea na kazi, nikawa ni mtu wa kitandani kulala. Kazi yangu mimi ni kulala.
Pole.
Asante.
Kwa hiyo Mungu amekutendea.
Mungu amenitendea.
Hongera sana. Kwa hiyo mpaka sasa haijawahi kurudia hiyo hali tena.
Haijawahi kurudia tena, namshukuru Mungu toka hapo, na afya yangu imezidi kuwa nzuri, namshukuru Mungu. Sijaumwa maradhi yote aina yote wala kumeza madawa dawa tena toka hapo.
Una kipi cha kumwambia huyu ambaye labda anasumbuliwa, huenda ikawa na yeye ndo anaumwa TB hiyo, lakini haelewi, amehangaika na madawa mengi lakini haelewi nini afanye?
Mimi nakuambia ndugu mtazamaji, wewe ambaye unanisikia, kimbilia kwa Yesu. Ukipatiwa tatizo lolote, kuna mchungaji Anthony Mkane atakusaidia. Tatizo lako litakwisha.
Okay. Asante sana, mimi ni kushukuru, naona una furaha sana.
Amina, na furaha sana. Na furaha sana moyoni mwangu.
Mniambie kama sio yamebakia kufufuka tu.
Hakika.
Wasiotembea wametembea.
Those who are not able to walk are walking.
HIV watu wamepona.
Those with HIV be healed.
Wamepona. Kisukari watu wamepona.
Diabetes has been healed.
TB watu wamepona.
TB people have been healed.
Amebakia hii.
Only one thing remains.
Sema amen.
Say amen.
2025 isiishe.
2025 not to finish.
Sema amen.
Say amen.
Amina, bado kuna kitu kimoja ninachohitaji saizi. Mchungaji, saizi mimi ninahitaji mtoto.
Sasa hivi?
Now I need a child.
Kwa sasa hivi na nguvu unazo.
Mchungaji, nahitaji
And I even have
Yaani
mtoto.
strength.
sasa hivi unahitaji mtoto.
Now she needs a child.
Nije tena kwa mara nyingine hapa kutoa ushuhuda.
Haya, yote yanawezekana kwake aaminie.
Everything is possible to the one who believes.
Weka mkono hapa. Ngoja aje.
Put your hand on your stomach.
Mama mchungaji, uje muwekee mkono tumboni. Siku 90.
In 90 days.
Siku 90.
In 90 days.
Siku 90.
In 90 days.
Mwezi wa pili mwisho ndo kwa mjamzito.
On February next year, you're going to conceive.
Shura bakaya. Roba satarabo.
Yes.
Sheke kekererebosa. Mana mosa karababakata. Rabashaka. Receive in Jesus name.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in Jesus name.
Pokea kwa jina la Yesu.
Mwezi wa pili mwishoni utakuwa mjamzito.
On February, on the end of February, you're going to be pregnant.
Kwa hiyo kaandike hiyo tarehe.
Write that date.
Mwishoni tarehe 27 mwezi wa pili.
On February this next year, 27th of February, go and check.
Tarehe 27 mwezi wa pili kapime. Kapime. Asante. Naomba uende ukakae.
And thank you. May you go and sit.
Kidogo sana cha kutoa.
Umebeba na bahasha.
Nimebeba bahasha tu 5,000 tu.
Asante. Hamna shida. Hamna kidogo kwa Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth uliye hai.
Nothing is small. Father, in the name of Jesus,
Baba, ninamwombea mama huyu na kwa damu ya Yesu Kristo naomba baraka ziambatane pamoja naye.
I pray for this and by the blood of Jesus, may blessings be upon her.
Amen.